Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Ripoti inatokea mkoani Dodoma na ripota wako ni mimi Malongo Mbeho, na ripoti kuhusiana na mtoto wa Afrika ambapo huadhimishwa kila Juni 16 ya kila mwaka. Na katika shughuli ya kitaifa ya Juni 16 mwaka 2021 umefanyika uzinduzi wa makao ya taifa ya watoto, na mgeni rasmi alikuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Mpango. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Dr. Dorothy Gwajima amesema ni wakati sahihi kwa jamii kushirikiana na serikali kuondoa wimbi la uwepo wa watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi ili kuhakikisha mtoto anapata haki zake za msingi.
Uzinduzi wa makao haya unafanya nchi kuwa na jumla ya makao ya watoto 203, yakiwemo ya serikali mawili na ya watu binafsi 201. Hii inaonyesha kwamba shughuli bado ni kubwa. Kama tulivyosikia hapa Mheshimiwa Stanislaus Nyongo amesema kule mtaani watoto bado wako wengi. Hii huduma inahitajika, lakini lazima ifike mahala tuangalie inakuwaje mpaka tunafika hapa. Hatua hii ni kiashiria kuwa serikali inajali matunzo na maendeleo ya haki za watoto wenye uhitaji. Lakini hata hivyo, iko haja kama nilivyosema ya kujikita kwenye kutafiti hasa nini kinafanya watoto hawa wasikae na familia zao zilizobarikiwa kuwaleta wao duniani. Na katika kufanya hili tutajikita kwenye kushirikisha jamii, kila mmoja atoe mawazo yake, tufanye nini, tatizo liko wapi? Huenda kuna wazazi ambao hawawajibiki, lakini tunajua kuna watoto ambao inafika mahala lazima wapate huduma hii. Je, uwiano ukoje? Ili ifike wakati tuzidi kumwona mtoto kama baraka inayotegemea umeiwekea mifumo gani au miundombinu gani ya kijamii ili baraka hiyo iweze kujipambanua na kuwabariki wengine. Vinginevyo tukifanya mchezo hapa na hii namba inayozidi kuendelea, kama ambavyo watoto wamesema hapa, tushirikiane kuwalea, jukumu hili litatushinda, na likishatushinda watoto wao ishara watakuwa, lakini watakuwa hawana maadili, na sisi tutakuwa tumezeeka, alafu litakuja kuwa bomu kwetu sisi, alafu tutajiuliza ilikuwaje. Kwa hiyo Mheshimiwa Makamu wa Rais, ni kushukuru ulitupa maelekezo tufuatilie hata sisi. Hawa watoto wakishatoka kwenye makao wanaenda wapi, ramani yao wanafika wapi? Tutapokea maelekezo yako zaidi, tuwekeze nguvu eneo hili, maana hili ndio taifa letu tutakalojivunia tukiwa wazee, litakalotulinda sisi katika namna zote za ulinzi. Tuna haki ya kuwalinda wao wafike mahala ambapo watapokea kijiti cha ulinzi. Wizara ya Afya kupitia Idara Kuu ya Maendeleo ya Jamii kwa kushirikiana na shirika la Abbott Fund ambaye leo mwakilishi wake amesimama mbele yako amesoma taarifa yake, wametekeleza kwa pamoja shughuli ya ujenzi wa makao ya taifa ya watoto Kikombo mkoani Dodoma. Ujenzi wa makao haya ulianza kama alivyosema mwaka 2019 na yamejengwa katika eneo la Kikombo kwenye kiwanja namba 366 Kitalu DG katika jiji la Dodoma chenye ukubwa wa ekari 40. Makao haya yapo kijiji cha Kikombo Mnadani, kata ya Kikombo, wilaya ya Dodoma, umbali wa kilomita 26 kutoka jiji la Dodoma na kilomita 11 kutoka Ihumwa na kilomita 5 tu kutoka mji mpya wa serikali Mtumba. Kwa hiyo serikali imeweka karibu kabisa na jicho lake kituo hiki. Katika kufanikisha ujenzi wa makao haya, nitumie fursa hii kuwashukuru sana kwa dhati Abbott Fund Tanzania kwa kuunga mkono juhudi za serikali, ambapo kama alivyosema wamechangia dola milioni 5.5 sawa na bilioni 12.7 fedha za Kitanzania ambazo zimetumika katika kujenga. Tuwapigie makofi jamani Abbott. Dola milioni 5.5 tukiweka kwenye ile nyumba zinajaa hapa, tunashindwa kuingia ndani. Piga makofi kwa Abbott. Bilioni 1 tu ikija hapo inaenea kwenye viti vyote, alafu tunakosa pa kuweka. Sasa bilioni 12.7 mziki wake. Halo, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na imeendelea kweli kweli na itaendelea. Piga makofi tafadhali. Hapa Dodoma wizara ililipa fidia kwa wananchi pamoja na gharama ya upimaji kiasi cha shilingi milioni 100,253,000. Mheshimiwa mgeni rasmi, ujenzi wa makao ya watoto Kikombo unatarajiwa kuwezesha serikali kutatua changamoto za huduma katika makao ya watoto Kurasini, ikiwemo eneo dogo katika makao kwa ajili ya shughuli za michezo kwa watoto, bustani na ufugaji na miradi midogo midogo ya kuingiza kipato, makao na kuboresha lishe na afya.
Aidha, ujenzi wa makao ya watoto Kikombo ni sehemu ya utekelezaji wa mpango wa taifa wa kimkakati wa kuwatambua, kuwatengamanisha na kuwaunganisha na familia watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi. Kauli mbiu inayoongoza maadhimisho ya mwaka huu 2021 ni tutekeleze ajenda 2040. Mwanzo mimi nilifikiri hizi ajenda 2040 ni namba ya ajenda, nikamwita katibu mkuu nieleze vizuri. Tutekeleze ajenda 2040 kwa Afrika inayolinda haki za mtoto. Ajenda hii maana yake ni kufikia mwaka 2040 tuwe tumefanya nini katika ajenda hii ya Afrika inayolinda haki za mtoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika makao ya watoto Kikombo kuna ekari 16 ambapo tumeanzisha miradi ya uzalishaji mali ikiwemo bustani za mboga kubwa sana huku, matunda na baadaye ufugaji wa kuku na ng'ombe, karakana ya ufundi na kumbi za mikutano. Wizara inaomba tu tupate kibali na baraka za serikali ili mapato yanayotokana na miradi hii kwa ajili ya kuchangia gharama za uendeshaji makao tuweze kuziwekea mipango mikakati mizuri, ikiwezekana ziwe ring fenced kabisa, tuweze kuzitolea taarifa ili fedha hizi matumizi yake basi yaende sambamba na makubaliano kati ya wizara na shirika la Abbott Fund Tanzania kwamba vyanzo mbalimbali vya mapato vitumike kwa ajili ya uendeshaji endelevu wa makao ya Kikombo. Hii itawatia moyo wadau wetu na ishara huenda baadaye tena wakazidi kutupanulia huduma mbalimbali kwa sababu tunazingatia makubaliano haya.
Kila kitu unapoona hapa, kutoka mwanzo tukafikiria watoto watakuja hapa kwa muda tu, halafu watajifunza kujitegemea, wanaweza kurudi na familia, kurudi kwenye communities na wanaweza kuishi maisha yao kwa nguvu. Tuna shamba, tuna karakana, tuna sehemu za kujifunza vitu mbalimbali, hata cafeteria imejengwa kwa ajili ya watoto kuingia kwenye jikoni kujifunza. Kwa hiyo kila kitu ni kuwajenga watoto.